Tatizo linaanzia hapo.
Tatizo lipo. Tatizo lilipoanzia hapo maana.
Tarehe 28 hiki hapa tunaenda kukiputa Yanga na Simba, au sio? Nani anaibuka na ushindi hapa?
Yanga ana 100% kushinda.
Kwa nini?
Tunajiamini, tuko vizuri. Na mnyama atakufa goli 2.
Hapo mzee baba.
Ana kikosi imara, tutashinda tu vyovyote vile. Wanatujua vizuri kabisa. Hana sio kutufunga sisi.
Kaka, unamjua Inonga?
Hana yoyote, kashachoka yule, kashatumika sana yule. Hana yoyote kabisa.
Na huu msemo unaotokana kwamba Inonga ni mwanaume, ni mume wa Mayele.
Ni maneno ya kushabiki tu, watatulia. Yule Mayele mtu anatisha kama njaa.
Na ile staili yake ya kutingisha mabega wanasema ni ugonjwa wa degedege.
Ndio habari ya mjini Mayele, mzee kutetema. Hakuna mwingine kama Mayele Tanzania hii.
Mtu wa Simba anabisha, shabiki wa Simba aje hapa tuweke hata mzigo chini.
Kuna shabiki yoyote wa Simba hapa?
Anayejiamini shabiki wa Simba aje tuweke mzigo hapa.
Hebu niletee kidume cha Simba hapa kwanza kibishane. Au nisimame mwenyewe hapa?
Simba.
Wa shabiki wa Simba.
Njoo mzo wewe.
Asogee shabiki wa Simba hapa. Mbona kama dharau kimazingira? Kimazingira kama dharau hivi.
Njoo njoo njoo.
Mimi niko Yanga.
Njoo na wewe mwanangu wa Yanga, sio kinyonge. Oa, kwa hiyo kijiwe wamejaa Yanga.
Bwana, sisi tumejaa Yanga.
Oa, tarehe 28 vipi babu?
Tarehe 28 kwanza hapa kijiweni, ile tarehe 27 hapa kijiweni kwanza tunapika chakula cha wana pilau.
Wali. Ndio.
Sisi watu wa Yanga maana yake tunapika vyakula vizuri.
Ndio.
Maana yake ile tarehe 27 tutapika pilau hapa, tutawakaribisha na watani hata kama hawataki kula lakini watakula, tutawalazimisha tu.
Asante sana. Mamangu njoo kama wewe ni Simba. Huyu hapa mama ni Simba na naomba watu wa Yanga kidogo mbishane na huyu mama hapa. Mama wanasema kwamba tarehe 28 wanampiga Simba. Je, ni kweli?
Yaani wasitegemee mteremko.
Hapo upo.
Hana lolote, wanakufa tu kivyovyote vile.
Huu
Wasitegemee mteremko, tabia yao ya kuhongahonga kutoa hela huko, wasitegemee tarehe 28 kuwa watapata mteremko kwa Simba. Simba tumejipanga kwa sababu tunajua ili kombe la ligi tumelikosa. Sasa hii tarehe 28 afe kipa afe beki. Yaani Mayele hata tetema atatetemeka.
Oyo.
Sikiliza Masa, huyu ni mwanamama tu sawa. Siku zote mwanamama kwa mwanamke kwa mwanaume anatulia sawa. Mwanaume ndio kiongozi wa nyumba. Hapa tuna mwanamke ndio tunamtuliza sisi, afu tarehe 28 tunafanya kwetu sawa.
Tangu sikiliza, hawa waache waongee, wanajitapa kwa bahati walioipata sasa hivi, ila wasitegemee. Tunahakikisha tarehe 28 Simba anarudi katika ubora wake. Tunahakikisha tarehe 28 Yanga atalia na atakaa.
Kocha Azam ashazungumza kwamba Yanga ni timu ambayo ishikiki. Sasa kucheza na Simba tunaona kwamba kama wametuonelea. Walitakiwa ile mechi irudiwe tena na Yanga, Simba na Yanga, kwa sababu Azam wamemuonelea.
Mama unasemaje katika hili?
Kaka, mtoto yake nepi. Ehe, yeye ni mtoto tu, asijione mtoto sasa hivi kashaanza kuota ndevu, kashaanza kufanya nini, analeta dharau. Sisi tunakwambia sisi ndio Simba.
Huu mwaka wa shetani wamekula kwao.
Na Simba siku zote kazi yake ni kuunguruma.
Simba siku zote ni mnyama wa porini, tushamwekea majani.
Sisi hatuongei kwa vitendo, hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo.
Safari yani nyama la majani
Tunamsubiria tarehe 28, atakaa, atachuchumaa.
Ay.
chuchumani.